Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ambayo tunakwenda kukusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na orodha ya wachezaji 10 wa klabu ya soka ya Yanga wenye wanawake wazuri, wenye wapenzi wazuri ama warembo, ambapo tunakwenda kuitazama orodha hii kutokana na ile wachezaji ambao wameweza kuwaposti wake zao kupitia mitandao yao ya kijamii. Kwa hiyo moja kwa moja baadhi ya wanawake ni warembo kweli kweli, wamekuwa wakipata comment nzuri kutoka kwa mashabiki wa wachezaji wao. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine baadhi ya nyota wa Yanga wameweza kufanya hivyo, huku baadhi ya nyota wengine maisha yao binafsi wameweza kuyaweka private. Kwa hiyo kwa upande mwingine siku ya leo ngoja tukawafahamu wanawake warembo 10 wa wachezaji 10 wa klabu ya soka ya Yanga, ambapo ikumbukwe Yanga ni klabu ambayo inafanya vizuri sana nchini Tanzania ikiwa na idadi ya wachezaji zaidi ya 25. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji wameweza kuwaweka wake zao public. Kwa hiyo moja kwa moja ngoja tukaifahamu orodha ikoje. Kabla ya kuendelea mbali, basi wewe kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club, unaipenda klabu ya soka ya Yanga na unafurahishwa na mwenendo wa klabu hii, like video yetu, alafu sasa tuende kwenye comment section, ka comment kwa upande wako wewe wachezaji watatu wa Yanga unaowakubali, yani panga pangua katika kikosi chako utawapanga. Kwa hiyo comment hapo katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Tukienda kuanzia kwa upande wa mchezaji anayekamata nafasi ya 10 kwa kuwa na mwanamke mzuri, mwanamke mrembo ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni mchezaji Augustine Okrah Magic. Sote tunafahamu Augustine Okrah Magic ni mchezaji ambaye ana maajabu mengi sana anapokuwa uwanjani, ana kasi kweli kweli. Mchezaji huyu fahamu, nje ya uwanja amemuoa mwanamke mrembo na mzuri kweli kweli kama inavyoonekana katika video yetu, na inamfanya Augustine Okrah Magic raia wa Ghana huyu kukamata nafasi ya 10 kwa kuwa na mwanamke mrembo ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Ukiachana na Augustine Okrah Magic kukamata nafasi ya 10, fahamu nafasi ya 9 inakamatwa na mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club raia wa Zambia, hapa tukienda kumwongelea Kennedy Musonda. Kennedy Musonda anapokuwa uwanjani anashambulia kweli kweli, lakini nje ya uwanja ana mwanamke mzuri ambaye kwa upande mwingine wawili hawa wameweza kufanikiwa kufunga ndoa na Mwenyezi Mungu ameweza kuwapa baraka ya watoto watatu. Kwa hiyo tunaona Kennedy Musonda ndani ya uwanja anaupiga mwingi, nje ya uwanja anaupiga mwingi vile vile. Ukiachana na Kennedy Musonda na mke wake huyu kukamata nafasi ya 9, basi mchezaji anayekamata nafasi ya 8 kwa kuwa na mke mrembo, mke mzuri ni Joseph Ganugwede. Joseph Ganugwede ni mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga kutokea katika taifa la Ivory Coast. Joseph Guede nje ya uwanja anamiliki mwanamke mrembo, mweupe, shombe shombe, mzuri, na wawili hawa wanapendana kweli kweli. Tumeshuhudia baadhi ya matukio ambayo mchezaji Joseph Guede akiwa akiyafanya nje ya uwanja, basi anakuwa na mke wake huyu ambaye ni mrembo kweli kweli. Ukiachana na Joseph Ganugwede kukamata nafasi ya 8, basi nafasi ya 7 inakamatwa na kiungo fundi Pacome Theodore Zouzoua. Fahamu Pacome Zouzoua ni raia wa Ivory Coast. Mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika soka la Tanzania. Pacome Zouzoua amejizolea umaarufu mkubwa na tunashuhudia nje ya uwanja taarifa za kuaminika kabisa, yupo katika penzi zito na Karen Simba. So tunafahamu Karen Simba ni miongoni mwa wasanii wa hapa nchini Tanzania. Anaimba, bila kusahau ni video vixen, tumeshuhudia katika nyimbo za Harmonize, bila kusahau Karen Simba ni mwigizaji wa Bongo Movie. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Pacome Zouzoua anaupiga mwingi ndani ya uwanja, nje ya uwanja vile vile ana mwanamke mrembo ambaye ni star katika nchi ya Tanzania anaofahamika kwa jina la Karen Simba. Ukiachana na Pacome Zouzoua kukamata nafasi ya 7 kwa kuwa na mwanamke mrembo, basi mchezaji anayekamata nafasi ya 6 katika kikosi cha Yanga kwa kuwa na mwanamke mrembo ni Dickson Job ama Big Brain Defender The Shark, miongoni mwa mabeki ambao wanatumia akili kubwa sana katika kukaba. BBD, yani Big Brain Defender Dickson Job, nje ya uwanja amemuoa mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu, na wawili hawa Mwenyezi Mungu ameweza kuwapa baraka ya kupata mtoto mmoja wa kike. Kwa hiyo Dickson Job tunashuhudia mwanamke wake ni mrembo kweli kweli, na inamfanya beki huyu mwenye akili nyingi kukamata nafasi ya sita kwa kuwa na mwanamke mrembo ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini katika top 5 inafunguliwa na Mudathir Yahya Abbas. Sote tunafahamu Mudathiri ni kiungo wa kukata na shoka ambaye msimu huu alikuwa katika fomu kubwa sana ya kiwango na Yanga Sports Club. Mchezaji huyu anatokea visiwani Zanzibari. Tunashuhudia kwa upande mwingine nje ya uwanja amemuoa mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu. Mudathir Yahya Abbas na mke wake wameweza kubarikiwa kupata mtoto mmoja wa kike, na kama inavyoonekana katika video yetu tumemshuhudia Mudathir Yahya Abbas mara kwa mara amekuwa akimpa zawadi mke wake huyu, na tunashuhudia katika mitandao ya kijamii mke wake akikiri kwamba mumewe anampenda kweli kweli. Kwa hiyo tunaona Mudathir Yahya nje ya uwanja ana mwanamke mrembo, mwanamke mzuri kama inavyoonekana katika video yetu. Lakini kiachana Mudathiri kukamata nafasi ya tano, nafasi ya nne inakamatwa na mchezaji waziri wa raha. Hapa tukienda kuongelea Mailatsle Makudubela Skudu. Sote tunafahamu Skudu ni miongoni mwa wachezaji wenye uhodari mkubwa wa kuchezea mpira, ana udambu udambu fulani hivi wa kinyama. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Mailatsle Makudubela Skudu ni raia wa Afrika Kusini. Mchezaji huyu tunaona nje ya uwanja amemuoa mwanamke mrembo kweli kweli kama inavyoonekana katika video yetu, na wawili hao wameweza kubarikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume. Kwa hiyo tunaona Mailatsle Makudubela Skudu, waziri wa raha, ndani ya uwanja anaupiga mwingi, nje ya uwanja anapiga amapiano kwa kuwa na mwanamke mrembo kweli kweli anaofahamika kama inavyoonekana katika video yetu. Ukiachana na Mailatsle Makudubela Skudu kukamata nafasi ya nne, basi nafasi ya tatu inakamatwa na Faridi Musa Maliki Shah. Farid Mussa Maliki Shah ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine anacheza nafasi nyingi akiwa uwanjani. Mchezaji huyu tunaona ni raia wa Tanzania, lakini nje ya uwanja ana mwanamke mrembo, mwanamke mzuri ambaye amestaarabika kama inavyoonekana katika video yetu. Farid Mussa amefanikiwa kumuoa mwanamke huyu na ameweza kubarikiwa kupata mtoto mmoja. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Farid Mussa na mke wake wanapendana kweli kweli, na mwanamke huyu ni mrembo na anavutia kweli kweli kama inavyoonekana katika video yetu. Ukiachana na Farid Mussa kukamata nafasi ya tatu, nafasi ya pili inakamatwa na fundi wa mpira fullback huyu ama kiraka mwenye uwezo wa kucheza winga pembeni, Nixon Clement KIBABAGE. KIBABAGE hakika ndani ya uwanja anaupiga mwingi kweli kweli, lakini nje ya uwanja ana balaa zito, ana balaa kubwa. Fahamu Nixon Clement KIBABAGE ana mwanamke mrembo, mwanamke mzuri kama inavyoonekana katika video yetu, na wawili hawa wameweza kufanikiwa kufunga ndoa na Mwenyezi Mungu ameweza kuwapa baraka ya mtoto mmoja wa kike. Na Nixon Clement KIBABAGE mara nyingi amekuwa akionekana akiwa na mke wake katika maeneo tofauti tofauti ya kula raha. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Nixon Clement KIBABAGE ni mchezaji anayekamata nafasi ya pili kwa kuwa na mwanamke mrembo na ni mzuri, shombe shombe fulani hivi ambaye anavutia ukimtazama, mwanamke mwenye mvuto. Kwa hiyo huyo ndio Nixon Clement KIBABAGE, mnyama mkali akimiliki mwanamke mkali na mrembo katika nafasi ya pili. Lakini katika nafasi ya kwanza, fahamu mchezaji anayeongoza kwa kuwa na mwanamke mrembo, mwanamke mwenye mvuto zaidi katika kikosi cha Yanga Sports Club ni Stephane Aziz Ki. Sote tunafahamu Stephane Aziz Ki ni star mkubwa kutokea katika klabu ya soka ya Yanga akiwa ni raia wa Burkina Faso. Fahamu nje ya uwanja taarifa zinadai kwamba mchezaji huyu yupo katika penzi zito na mwigizaji, mwimbaji, video vixen, hapa tukienda kumuongelea Hamisa Mobetto na mfanyabiashara mkubwa nchini Tanzania. Wawili hawa wameweza kuonekana katika baadhi ya video ambazo zimebua maswali mengi. Tumeshuhudia wameweza kuonekana wakiwa airport pamoja, bila kusahau katika ule utoaji wa tuzo za kombe la Yanga la ligi kuu ya NBC, basi Hamisa Mobetto aliweza kuingia uwanjani na alionekana baadhi ya picha akimshikashika mashavu Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo wawili hawa inasemekana wapo katika penzi zito, ukaribu wao umeibua maswali mengi. Kwa hiyo ndio hivyo, Aziz Ki ana mwanamke mrembo, mwanamke mzuri ambaye anavutia kweli kweli, na watu wengi wameweza kulikubali penzi hili wakiamini kwamba Hamisa Mobetto ni miongoni mwa wanawake warembo wenye mvuto zaidi nchini Tanzania. Hata ukiangalia ni miongoni mwa watu ambao wanafuatiliwa zaidi katika mtandao wa Instagram kwa upande wa wanawake nchini Tanzania. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji 10 wa Yanga Sports Club wenye wanawake wazuri, wenye wanawake wenye mvuto, kutokana na wale wachezaji ambao wameweza kushare baadhi ya video, picha wakiwa na wapenzi wao. Tuambie eneo la comment kwa upande wako, katika kapo hizi 10, je, ni kapo gani ambayo imeweza kukuvutia? Tuambie katika comment section na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Wajanja wote wana subscribe channel yetu na kushare video zetu katika magrupu ya WhatsApp, Facebook, Twitter kama unaweza kushare. Kwa hiyo share link yetu hii ili uwe mjanja namba moja ambaye unaifuatilia Top 5 Media. Asante kwa kuwa nasi, tunakukumbusha tu usubscribe channel yetu kama bado haujasubscribe. Bye bye.